Licha ya maneno kuwa mengi kwa upande wa Shakib ambaye ndiye mume halali wa Zari the Boss Lady this time around, lakini mwanetu bado amekuwa anazidi kupiga mwingi, wengine wakisema ni kama anamchoma hivi Diamond Platnumz. Kwenye hili tutaliweka sawa mimi na wewe hapa hapa Hot Chamber, kwa sababu which pia wewe utakuwa una ya kwako and love ya mwanetu kule inazidi kuwa kubwa zaidi. Nimewahi zungumza pia mara kadhaa kwamba kuna time ili hata wewe ambaye ni mwanamke lakini unaishi na mwanaume ambaye ana watoto wake wengine, ukitaka akupende basi ni lazima ile love kwa watoto wake iwe kubwa fulani hivi, inaweza ikamuongezea energy ya yeye pia kukupenda. Sijui kama unanielewa, yani namna ambavyo unawahendo wale jamaa, namna ambavyo unakuwa unaenda nao sawa, lakini kubwa zaidi make sure wale watoto wanakuwa proud sana na wewe na kukumisi, hasa pale unapokuwa haupo. Mwanzo ilikuwa ni ngumu kwa Shakib kufanya haya majukumu. Wengine wanasema ni mbaya kwa Shakib kushare matukio kama haya kwenye Instagram account hasa ya kwake akiwa kama mtoto wa kiume, kwa sababu majukumu ya mtoto wa kiume si haya ambayo Shakib amekuwa akishare na sisi kwenye hii mitandao yetu ya kijamii. Ni ukweli nimeahidi na nimesema pia kwamba mimi na wewe tutazungumza hapa hapa, kwa sababu I think unaweza kuniandikia chochote kile ambacho utakuwa nacho kupitia press ya maoni hapo down juu ya hiki ambacho mwanetu Shakib amekuwa akikifanya sasa hivi. Ni mfululizo wa matukio ya malezi ya watoto wa Zari the Boss Lady na namna ambavyo watoto wamekubaliana na yote kwamba this is our father, kwa sababu yeye ndio muda wote yupo nyumbani na mama yuko proud na yeye, so why not kama sisi tutaendelea pia kufurahi na baba yetu namna hii, kwa sababu mama pia amekuwa akienjoy na yeye kila siku. Watu wanaamini hii ni mbaya kwa upande wa Diamond Platnumz, kitu ambacho I think mi sioni kama ina madhara sana tofauti na watu wanavyoamini, kwa sababu ni kawaida pia watoto pia kuna muda huwa wanakubali tu kwamba kumbe kuna baba alafu kuna baba, si ndio? Kwa hiyo hii huwa inatokea, though huwa hatu entertain sana michongo za mitikasi kama hii, lakini as usual, kwa sababu maisha yanaenda hivyo, basi acha ibaki hivyo, si ndio? Ndugu zanguni, mimi nafikiri huwa inakaa hivi. Huyu ni Shakib, tutajuzana mengi tu hapa hapa leo kupitia Hot Chamber. Tumepata nafasi na I'm happy kuona unaitazama Hot Chamber sasa hivi. Unaweza kuniambia tu binamu wewe, mimi na enjoy kina manoma kuitazama Hot Chamber nikiwa hapa, yani mimi mpaka nitasema na nitasema sana. Ni ukweli mwanzo ilikuwa ni ngumu kidogo kwa jamii kumuelewa Shakib. As you know, pia kuna watu walikuwa wanaamini kwamba da saba, na nimeona ujumbe fulani hapa, nimeenjoy kinoma noma, niko press fulani hivi na enjoy na upepo ni mwingi, lakini kama ilivyo kawaida ya Hot Chamber tunafikisha kile kinachoendelea kumake headline kwenye mitandao yetu ya kijamii, and that's why sie tunaitwa Hot Chamber bana. Hizi ni hot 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 keki, si ndio? Shakib bana ameendelea kufanya majukumu yake kama baba ambaye ameoa pia mwanamke ambaye anajiweza, sijui kama unanielewa. Tunajua kama Shakib bana amemoa mwanamke ambaye hahitaji sana Shakib kuacha kodi ya meza, lakini Zari anahitaji upendo, na upendo wa kweli unaanzia kwa watoto, kwa baba, na hivyo bado kumuona tu akiwa karibu na hawa watoto wengine wakubwa wa Zari the Boss Lady. Kwa mfano kama huyu jamaa yetu Pinto ambaye wengi mnasema jamaa ana mwili kama wa babake. Yani huyu jamaa ambaye anatoka na Zari sasa hivi wengi mnasema ni kama tu mtoto wa Zari the Boss Lady, wanafanana fanana mwili. Sasa Zari, kwa nini utoke na huyu jamaa? Nilizungumza pia kwamba wako baadhi ya watoto wa kiume eti wana complain eti kwa nini Shakib anatoka na Zari alafu Zari eji kama imeenda hivi do. Bongo kuna vituko sana. Hivi wanapata hii nafasi kweli? Kwa mfano ndugu yangu kaka brother people wewe kweli unaiachaje? Unakataaje? Au ndo wivu tu jealous? Wakati huu Shakib kashajiokotea embe chini ya mnazi. Watu wanasema mtaani kwenye ukata ni mgumu kiasi hiki. Wewe kuweza kweli? Da. Si watu wa kiume bana, sometimes tuna matatizo kweli. Kutana tu na boy mwenzako yuko serious and ana complain pia kwa Shakib kwa nini kakubali kuolewa na Zari the Boss Lady. Bana faida yako uloipata kubwa ni wewe kuwa karibu na Hot Chamber. Issue pekee unaiweza sasa hivi ni kuendelea kusubscribe. Shakib ameshare hiyo video akiwa na juzi, alikuwa na Tifa wakienjoy pale sebreni wanacheza. No, ilikuwa Tifa amelala bana da. Just imagine katoto kanaongea na baba mpaka kanapata usingizi. Inaleta raha sana. Unajua usingizi wewe? Maana ya mtu kuongea na mtu mpaka unasikia usingizi ni kwamba una uhakika kwamba hii ni sehemu salama zaidi. Lakini leo yupo na Nillan na Nillan maana anajiacha kinoma na baba wakiendelea kucheza game pale na vitu kama hivyo hapo. Sema kuna ujumbe hapa hina kuacha nayo. Kuna jamaa anasema usikute Nillan anajua huyu ni kakake, akitoka Pinto ndio anafuata huyu, hata ana habari kama huyu ndiye ni babake. Oya. Asante sana bana. Let me say it out with the hapa. Naitwa Gasamba, inaitwa Hot Chamber.